Anza kwa kujitambulisha.
Mimi naitwa Faustin Lekule, ni profesa katika chuo kikuu cha Sokoine, na kazi yetu kubwa ni kufanya utafiti na kufundisha, lakini pia kuhakikisha kwamba matokeo ya utafiti yanafikia wafugaji na wakulima kwa ujumla. Na katika utafiti ambao umefanyika sio tu katika taasisi yetu SUA, lakini pia umefanyika na umefanywa hasa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kutumia shirika lake la TALIRI, Tanzania Livestock Research Institute. Mojawapo ni kuangalia namna ya kusaidia katika kuendeleza ufugaji wa kuku na hasa kwa wafugaji wadogo wadogo. Na utafiti huu ulihusisha nchi tatu ambazo ni Nigeria, Ethiopia na Tanzania. Katika utafiti huu wameweza kugundua kwamba kuna kuku ambao wanatoka sehemu zingine za tropiki ambao wanafanana kwa kiasi fulani na kuku wetu wa kienyeji, lakini uzalishaji wake ni mzuri sana, ni mkubwa kwa vile wanakuwa haraka na wanataga mayai mengi zaidi, kwa maana kwamba unaweza kupata nyama nyingi, lakini pia ukapata mayai mengi na wanaweza kuhimili kwa kiwango kikubwa sana hali ya kwetu ya hapa Tanzania. Na utafiti huo baada ya kufanywa na taasisi za TALIRI umeonekana kwamba ni vizuri uweze sasa kusambaa Tanzania nzima na kuwafaidisha wafugaji wote wadogo wa kuku. Kwa hivyo juhudi zimefanyika ili kuweza kuweka wafugaji wawe katika umoja ambao unaitwa Tanzania Smallholder Poultry Association, TASPA. Madhumuni ya TASPA ni kuunganisha wafugaji wadogo wadogo ili waweze wakaongea kwa sauti moja, kutatua matatizo yanayohusiana na ufugaji wa kuku katika kiwango kidogo na kuweza kuwavusha wafugaji kutoka kwenye ule ufugaji wa kienyeji na waende kwenye ufugaji wa kisasa ambao wanaweza wakaongeza kipato cha kaya, lakini pia wanaweza wakafanya biashara ya kuku kwa upande kwa kuuza mayai, kwa kuuza vifaranga kwa wale ambao wanazalisha vifaranga, na pia kwa kuuza nyama ya kuku na vitu vingine vinavyohusiana na biashara nzima, kwa maana kwamba taasisi hii au shirika hili au association hii inataka kuunganisha wadau wote katika mnyororo wa thamani wa kuku wa aina kama kroila, saso na kuku wa kienyeji. Hawa kroila na saso ambao wametoka sehemu zingine za nchi zingine wameweza kuishi katika mazingira ya kwetu na kuweza kuonekana kwamba wanafaa. Kwa maana hiyo, kuna sasa kampuni za hapa Tanzania ambazo zimeshaingia katika uzalishaji wake na kuweza kusambaza vifaranga, na kuna wafugaji sasa wamejitokeza kwa wingi kujaribu kuangalia namna gani wanaweza wakafaidi katika fursa hii iliyojitokeza, fursa ya kuzalisha kuku na kuweza kupata kipato cha kutokana na ufugaji wa kuku.
Kwa kuwa mnatoa elimu ambayo itasaidia wafugaji wao wengi zaidi, mmefanya utafiti wa upatikanaji wa soko ndani na nje ya nchi?
Ya utafiti ambao ulifanyika ulizingatia mambo yote makuu. La kwanza, upatikanaji wa mbegu, kwa maana upatikanaji vifaranga. La pili, upatikanaji wa chakula. La tatu, upatikanaji wa madawa ya kukinga maradhi ambayo yanawapata kuku, na la nne, upatikanaji wa masoko. Na inaonekana wazi kwamba masoko ya hawa kuku ni mengi, na kwa sababu kwa utafiti uliofanyika hawa kuku wakifikia umri wa miezi 3 wanakuwa wameshakuwa wakubwa wa kuweza kuuzwa. Na kwa mfano tukilinganisha bei ya kuku wa sasa broiler ambayo ni kama shilingi 5,000, lakini yule kuku ambaye ni chotara, tunaita chotara kwa maana kwamba ni wana mchanganyiko wa zile mbegu au vinasaba ambao vinasaidia ukuaji wa haraka na pia utoaji au utagaji wa mayai kwa wingi. Kwa hivyo tukiangalia tunaona kwamba hawa kuku wana nafasi nzuri zaidi kushinda Kuku wa kienyeji, lakini pia kwa sababu wanaishi katika mazingira ambayo wanaweza kidogo wakawa wanakula nje, wanazunguka kule nje, wanachakura, wanakula kama kuku wetu wa kienyeji. Ina maana kwamba gharama yake ya chakula inaweza ikawa ndogo zaidi, na hivyo kumweza kumsaidia mfugaji mdogo ambaye hana rasilimali nyingi akaweza akawafuga kuku kwa gharama ndogo na akapata soko. Soko lake limekuwa ni zuri kwa sababu wanakuwa wakubwa na wamekuwa wanauzwa sehemu nyingi zaidi ya shilingi 10,000 mpaka 15,000.
Ni ndani tu ya nchi au tunaweza tukatoa na nje?
Kwa hali ambapo tunajivunia Tanzania, tumeweza kampuni zetu ambazo zimewekeza kwenye utafiti huo na uzalishaji huo wa vifaranga wameweza kusambaza hiyo mbegu nje ya Tanzania na hata kufikia Nigeria na Ethiopia kutoka Tanzania.
Wakitokea Tanzania au wafugaji.
Kampuni zile kubwa ambazo zinazalisha hao kuku sasa hivi wanasambaza hao vifaranga au mayai kwenda kwenye nchi za nje kama Nigeria na Ethiopia.
Na sasa au kwa hiyo kuku wanaitwaje jina lake? Kwa sababu umesema tu ni wanatoka nchi.
Hao kuku wanaitwa Saso.
Ah, ni Saso.
Aina moja ni Saso ambao hizo koo zimetokana na kuku wanaofugwa Ufaransa, na kuna wengine wanaitwa Kuroila. Hao pia Kuroila wanatokana na koo ambazo zimezalishwa India. Lakini kwa sasa wazalishaji hapa Tanzania wamepewa kibali na hizi kampuni kubwa kuweza kuzalishia hao kuku katika maeneo yetu ya hapa Tanzania na kusambaza kwa wafugaji wetu. Kwa hivyo ni hatua moja muhimu sana kwamba tunaweza tukawazalisha hao kuku hapa kwetu kwa kampuni ambazo zinazalisha sasa kusambaza kwa wafugaji wetu, lakini pia kwa hizi kampuni zimeweza pia kusafirisha kupeleka nchi za nje mbegu hii.
Na katika huu mradi sasa, katika utafiti mnalenga kuwafikia labda wakulima wangapi au wafugaji wangapi? Mnalenga wafugaji wangapi hata kama makundi yao, kwa maana ya kuwainua kiuchumi?
Mradi ulikuwa umelenga kufikia zaidi ya wafugaji 10,000 na mpaka sasa hivi ninavyozungumza wamekwisha fikia zaidi ya wafugaji 20,000. Kwa hivyo imezidi ile lengo kutokana na mwitikio mkubwa wa wafugaji, kwa vile katika utaratibu ule wa utafiti uliofanya kuna wazalishaji wadogo au wale ambao tunaita brooders ambao walitengenezwa katika utaratibu wa mradi ili waweze kuwa karibu na wale wafugaji wa kijijini. Kazi yao kubwa ilikuwa ni kupokea wale vifaranga wakiwa wadogo, kuwatunza mpaka waweze sasa wakafikia labda umri wa mwezi mmoja, ambapo sasa mfugaji wa kawaida akiwapokea wale hapati tena shida kuwatunza.
Na wanakuwa muda gani mpaka wanakomaa kufika labda kuliwa nyama au kutaga mayai?
Wale kuku wakifika miezi miwili unaweza ukawa wanafika karibu takriban kilo 1. Kwa hivyo wakifika miezi miwili unaweza kula, wakifika miezi mitatu ndio wanakuwa kubwa kabisa, unaweza kuuza hata shilingi 15,000, na wakiendelea wanakuwa kubwa mpaka jogoo anaweza kuwa na kilo 5, wakati majike anaweza kuwa kati ya kilo 3 na kilo 4.
Imetokea bahati mbaya changamoto soko likaadimika, anaweza akaishi kwa muda gani kuhimili?
Kuku huyo anaweza kuishi miaka, ila kwa utaratibu wa utagaji yule kuku atataga vizuri kwa takriban mwaka moja na nusu, ndio atakuwa anataga vizuri. Lakini sio kwamba ataacha kutaga, ila utagaji wake utakuwa unapungua, lakini ana uwezo wa kuishi kwa muda mrefu tu. Na tofauti na broiler, broiler kwa kawaida au ufugaji wa broiler kwa kawaida akishafikia wiki 5 lazima muuze, vinginevyo anaanza kumuingizia hasara. Lakini hawa kuku kutokana na kwamba anaendelea kukua na bei yake inazidi kupanda, na pia anatunzwa katika mazingira ambayo sio lazima alishwe tu ndani, anaweza kwenda nje akachakura, akala chakula, akajitafutia chakula mwenyewe. Inamaanisha kwamba unaweza kuendelea kumtunza kwa gharama ndogo zaidi kidogo, na huku anaendelea kuongezeka kwa thamani, kwa sababu jinsi anavyoendelea kukua ndivyo anavyokuwa na thamani kubwa na unamuuza kwa bei kubwa zaidi. Kama nilivyosema, mpaka 25,000 kuna kuku anafikia wanapokuwa na kilo 5 au 6 kama majogoo yale makubwa.